Ismaamulka Mombasa ee magaala xeebeedka Mombasa ayaa waxaa laga soo sheegayaa in arrimo kala duwan ay ka jiraan, iyadoo siyaasiyiinta iyo weliba laamaha ammaanka mar waliba ay ku soo celceliyaan in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarinta deegaan xeebeedyada dalkani Kenya. Inta badan deegaan xeebeedyada dalkani Kenya ayaa waxaa ka dhaca dhacdooyin kala duwan, walow mar waliba lagu soo celiyo in laga shaqeeyo amniga iyo weliba sidii loogu soo dabaali lahaa xasilooni waarta.
Kwa vile tumekuwa na shida kidogo upande wa Nyali, ilibidi tualike wale wagombeani viti wa ubunge wa Nyali au wawili, ili tukae nao tuweze kuangalia ni shida gani ambayo inafanya violence inatokea wakati wa campaigns za Nyali. Tumejadiliana na tumekubaliana kuhakikisha ya kwamba watadumisha amani kutokea leo hadi siku ya uchaguzi. Tunaenda kuongeza idadi, heavy deployment. Kwa hivyo kuanzia jana tulideploy GSU, tunaenda kuongeza idadi ya GSU, tunaenda kudeploy the quick response team. Tuko na timu ingine pia inaitwa Lebanon. Hizi security teams assignment yao ni kuhakikisha ya kwamba kuna security na amani ya kutosha, ili ifikapo tarehe 9 watu wanaweza kuamuka asubuhi waende polling station bila wasiwasi yoyote. Na wahusika ni vijana, na ni wale vijana ambao wako idle na pengine wanalipwa ili waweze kucause violence. Kwa hivyo pia hao vijana tunataka kuwaonya ya kwamba tuko macho, na wale ambao watapatikana tutahakikisha ya kwamba sheria imechukua mkondo wake.
Tumekubaliana kimisingi kwamba tutaendeleza kampeni ya amani huko chini mashinani. Kwa hiyo tumekubaliana na yale yote ambayo yameongelewa hapa, kimsingi tumeyachukua na tutafanyia kazi sisi kama wagombea viti, nikiwa nawakilisha chama cha Orange Democratic Movement.
Pia tumewataka asasi za usalama ziweze kuchukua hatua mara moja kwa wale ambao wote wanakuwa wakitumiwa vibaya kuharibu hizi mikutano. Na tumechukua kauli mbiu ya kusema ya kwamba tumeelewana sasa, kila mmoja wetu akiondoka hapa tuende tufanye kampeni ya amani ya bila vurugu.
I want to advocate for peaceful campaigns. I want to urge the people of Mombasa County, the people of Nyali constituency, to ensure that they are not used by politicians, to ensure that they attend the campaign rallies, leave the campaign rallies and go home peacefully, wait for August 9th, come out in large numbers, vote for their preferred candidates and wait IEBC to announce and declare the winners.
I don't have the figures as of now, but I know there are people who are injured. We will be able to get the exact figures when we receive the final report from the police.